Kwa kuzitangaza kazi za Mheshimiwa Rais, watu na ma PhD yao na madigrii yao hawajatangaza, nyinyi mumeweza. Kwa kweli naomba muendelee na nitawaunga mkono.
Naomba tusogee sasa hapa. Tayari. Tutakwenda timu moja moja, tutakwenda mmoja, tutaanza na style ya tunaanza na freestyle.
Na nimepata taarifa kwamba vijana bado wanaendelea kuumia pamoja na uangalifu ambao umeuchukua. Tutajaribu kukaa na wenzetu, kwa mfano Bakhresa alipotengeneza marina yake, tukachote fikra na utaalamu tuweze kuona hapa kwenye mawe ambayo hayawezi kuhamishika kama tunaweza kutengeneza yale masponji ya bahari ili vijana hata akianguka asipate maumivu. Kwamba Makachu mumeanza muda mrefu lakini hampati chochote. Na ni kweli hampati chochote. Tulichokipanga wizara mpaka sasa hivi, tuna mpango wa kujenga swimming pool kubwa uwanja wa Amani la kimataifa. Swimming pool hiyo watoto wataogelea chini, vijana mtaogelea chini, lakini juu tutaweka miundombinu ya kuhakikisha yale makachu mnaenda kuyapiga na staili zinaonyeshwa. Kwa sababu swimming pool itakuwa tumelijengea na watu hawawezi kuingia kama hapa wanapokuja tu wakachukua picha wanavyotaka. Manake watu wataingia kwa kiingilio, vile viingilio tunavikusanya vinarudi kwenu. Lakini katika kurudi kwenu tutakusimamieni, mtafungua account ikiwezekana tutahakikisha tunakutengenezeni miundombinu ya bima ya afya. Ni muhimu kwa sababu hii inasaidia. Kwa hivyo tumesema kwa vipaji tulivyoviona hapa, tutatafuta wataalamu ambao wataweza kukufundisheni mafunzo yale ya kuokoa watu, rescuing session. Kwa mfano, Mungu atunusuru, ikitokea calamity yoyote hapa, vijana muwe sharp na mtasajiliwa rasmi muweze kuingia katika mafunzo ya uokozi na mtakuwa mnalipwa, hamtofanya kazi ya bure. Wanasema hivi, mnaupiga mwingi vile unasema.